Na mtazamaji wa Bongo5 Media, moja kwa moja hapa tupo na Mwalimu Mwinyi Zahera, mwalimu wa klabu ya Young Africa, mabingwa hawa wa kihistoria katika ligi kuu soka Tanzania bara. Habari yako mwalimu?
Safi salama.
Nimefurahi kwanza kukutana na wewe muda huu.
Ndio, na mimi nafurahi kuwaona, siku mingi siwaonake. Nafurahi.
Asante sana mwalimu. Mimi nina moja tu, tuna mchezo mkubwa sana Jumamosi dhidi ya Simba.
Ndio.
We ni mtu wa mpira, ni mtu ambaye unatokea Kongo, unaifahamu vizuri AS Vita, una lipi la kuongea kwenye mchezo huo?
Bo, nadhani kama mpia unawakia mpia, mpia ni mpia. Unasikia? Mechi ya inaokuja nadhani ni itakuwa mechi nguvu kwa timu yote mbili. Itakuwa nguvu kwa Simba, itakuwa nguvu kwa Vita Club. Nadhani kama mechi itaamua mwenye ataendelea. Juu ngambo ya kule kutakuwa mmoja ataendelea au wote wawili kule wanaendelea, au mmoja anatoka kule au mmoja anatoka hapa, au hapa wote wana timu yote ine ingali na bahati ya kuendelea, na njoo itakuwa mechi nguvu sana. Nadhani kama kwa kusema leo nani atawina mechi hayo ni nguvu sana. Iko 50-50. Simba anacheza nyumbani, kwa nafasi anafanya vizuri sana, na Vita Club ni timu nayo inafaa vizuri sana nje ya nchi, inacheza vizuri, ina manani nzuri. Donc nadhani itakuwa 50-50.
Na mtazamaji wa Bongo5, tujikumbushe kidogo, wakati Simba ikitarajiwa kushuka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hapo kesho kumenyana na miamba ya soka ya DRC Congo AS Vita Club. Simba imeingia hatua ya makundi baada ya kumfunga Nkana FC kwa jumla ya mabao 3-1 kwenye mchezo uliopigwa uwanja wa Taifa. Katika hatua hiyo ilifanikiwa kuifunga JS Saoura kwa jumla mabao 3-0 katika uwanja wa Taifa na kufungwa mabao 5 dhidi ya Al Ahly ugenini, wakati idadi hiyo hiyo ya mabao ya 5 wakifungwa na AS Vita, kisha wakapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Taifa kabla ya kusafiri kuelekea huko Algeria ambapo wameweza kupokea kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya JS Saoura, na sasa italazimika kucheza kufa na kupona kama kauli yao mbiu wanavyosema, ili kuhakikisha wanaibuka na ushindi hapo kesho angalau hata wa bao 1 dhidi ya AS Vita katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi, wakati wakiwa na jumla ya alama 6 wakiwa katika nafasi ya mwisho kabisa. Watalazimika kupata pointi 3 ili kufikisha jumla alama 9 na huenda wakawa nafasi ya pili katika kundi lao na kuweza kuingia katika hatua ya robo finali. Wakati msimamo wa kundi hilo mpaka sasa, JS Saoura wana alama 8, Al Ahly wana alama 7 na AS Vita wana alama 7. Ni alama 3 zinahitajika kwa mnyama Simba ili kuhakikisha anaweza kusonga mbele. Jina langu ni Hamza Fumo.